Yes, ndio position ambayo anakwenda kuicheza, lakini hiyo nimezungumzia tu kwa misimu iliyopita, ila hatujui Romain Folz atakuja na mfumo gani ndani ya Young Africans.
Kwa kile ambacho umekizungumza, tafsiri yake pia huenda kuna wachezaji wakaenda kuathirika katika eneo la viungo watatu wa juu washambuliaji wa Yanga au katika eneo la ushambuliaji la Yanga kwa ujumla wake.
Ingawaje kuna maingizo mapya ndani ya Young Africans ikiwemo Celeste Ecua ambaye ana uwezo wa kucheza kama kwenye hiyo position ya nambari 10 ambao Kouma tumezungumza hapo kwamba anakwenda kucheza, lakini pia kwenye striker pale ana uwezo wa kucheza, lakini striker tayari wana mastriker wa tatu so far. Clement Mzize yupo, Prince Dube yupo, na Andy Boyeli. Maana yake tayari Young Africans ina strikers watatu. Ikitokea saa mmoja kaondoka, kwa maana ya Mzize ambaye anazungumzwa zungumzo sana, manake timu itabakia na mastrika wawili ambaye ndo Andy Boyeli pamoja na Prince Dube. Hao mastrika wawili pengine wanaweza kumfanya Celeste Ecua acheze nyuma yao, yani kama nambari 10, kuliko kwenda kumchezesha kwenye ile eneo la striker, kwa sababu ukimchezesha Celeste Ecua katika eneo la striker, maanake Dube akae nje Clement Mzize, hiyo ni changamoto. Kwa hiyo naona anakwenda kucheza katika hiyo position ya kiungo cha ushambuliaji nyuma ya striker.
Kama umemsikiliza kwa makini sana Mzinga, kuna kodi ameitoa hapo.
Kapasua kodi nyingi. Kapasua kodi nyingi. Kuna kodi ile zile kodi za mbele zile. Kazipasuka tatu.
Ni wachezaji ambao wanatarajiwa kwenda kujiunga na Yanga, lakini kwa hiyo yupo sahihi kama Lassine anaingia kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga na hao wachezaji pia watakuwepo, mambo yatakuwa kama ambavyo Mzinga amezungumza.
Ndio.
Celestine kwa amemtaja hapo Andy Boyeli.
Andy Boyeli. Mohamed Doumbia.
Na bado hajamtaja, wewe ndio umemtaja wewe. Lakini mambo yatakuwa namna hiyo. Simboranga, moja ya kitu ambacho kimekuwa cha tofauti sana, viungo wengi ambao wanaingia kwenye kikosi cha Yanga, wengi wao wanapenda kucheza kuingia ndani, lakini pia hata mawinga ambao wamekuwa kiwasajili wamekuwa na sifa hizo za kucheza kuingia ndani. Sifa ya Lassine Mzinga ameanza kutanguliza kusema kwamba anaweza kucheza kama namba 10. Kwa unavyokiona kikosi cha Yanga, tegemee kuona namba 10 mpya akitambulishwa, ama naye atakuwa anacheza kutokea pembeni kuingia ndani.
Nafikiri kwa upande wa Lassine Kouma, yeye moja kwa moja anakwenda ku cement ile nafasi ya juu pale nyuma ya mshambuliaji ambaye ni namba 10, na inatokana na jinsi ambavyo Yanga wanaenda kuboresha katika maeneo ambayo yana uhitaji wa kuboresha. Kwa nini? Kwa sababu ameondoka Stephane Aziz Ki ambaye alikuwa akihudumu eneo la namba 10 pale, lakini ameondoka Clatous Chota Chama, ambapo taarifa ya club wamezungumza nyota watano ambao wanaenda kuwaacha, ambao wamewaacha, kina Musonda, Stephane Aziz Ki, Khalid Aucho, Jonas Mkude. Tulisikia ile orodha ambayo itajwa. Kwa hiyo mpaka sasa kuna namba 10 wawili wameondoka ndani ya kikosi cha Yanga. Clatous Chota Chama ambaye anaweza kucheza kama namba ya juu pale, Stephane Aziz Ki naye ameondoka. Kwa hiyo unaona amesajiliwa huyu Lassine kutoka Stade Malien ya Mali kwenda kuhudumu katika nafasi ya namba 10. Na hiyo inatokana na nini? Kwamba amekuwa bora katika eneo hilo. Ukiangalia eneo ambalo alikuwa anacheza kipindi wakati yuko na Stade Malien ya Mali, alikuwa na namba nzuri kama alivyosema Mzinga, kachangia magoli 15, kufunga magoli 6 na kutoa pasi 9. Sasa amekuwa na mchango mkubwa kutoa pasi nyingi ama pasi nyingi za mwisho. Maana yake ni mtu mchezaji ambaye ana uwezo wa kutengeneza nafasi hasa kwenye tatu ya mwisho. Ndio maana ukiangalia jukumu lake mama kalitengeneza kwa 100%. Katoa pasi nyingi kushinda kuliko kufunga. Hiyo eneo la kwanza. Pili ni uwezo wake kujua mikimbio ya wale watu ambao wanacheza nao kwa kipindi kifupi tu. Yaani kwamba ni mchezaji ambaye anaweza kukaa lakini akajua hawa wachezaji wanahitaji kitu gani akiwasoma kwa muda mfupi, kitu ambacho inaweza kumsaidia katika namna moja au nyingine kwenda kutibu katika eneo la juu pale. Maana yake ni mchezaji ambaye ukiangalia amekuwa na faida hiyo ya kufahamu katika mazingira kama hayo, na ndio maana amekuwa na uwezo mkubwa wa kupiga pasi nyingi za mwisho katika eneo la mwisho. Ndio maana alifanya hivyo akiwa na Stade Malien na akafanikiwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa upande wa Yanga wanakwenda kutibu katika eneo la pale juu la namba 10 ambalo ukiangalia ni eneo ambalo wao limekuwa kuna gap ama kuna shimo kutokana na kwamba ameondoka watu wawili katika upande huo. Lakini eneo la tatu ni jinsi ambavyo amekuwa na uwezo mkubwa wa kusaidia mashambulizi kule alikotoka, maana tunamwangalia alikuwa anapocheza kule. Hizo sifa pengine ambazo tunazisema hapa ndio sifa ambazo waliona scouting ya Yanga wakaona kuna haja kumleta hapa, kwamba ana uwezo kusaidia mashambulizi lakini uwezo wa nafasi kutengeneza lakini inapobidi ana uwezo kutumia nafasi, na ndio maana alikuwa na magoli 6 katika timu yake. Lakini kitu ambacho unaona kwake kwa upande wake imekuwa kizuri ni uwezo wa kupiga pasi vile vile. Kuna viungo wengine wa juu pale pasi zao zimekuwa kidogo hazifiki kwa usahihi katika matukio, lakini amekuwa na uwezo mkubwa wa kupiga pasi na kujua hii pasi ni pasi ipi niipige itamkuta, ama zile uwezo kutumia nusu nafasi. Kwamba hii nusu nafasi mimi naipiga najua kuna mtu fulani ataiwahi pale. Yaani mpira miguu ni mchezo ambao una njia zake. Ukizifuata tu basi inakuwa haina shida. Ukipiga pasi kwenye njia maana kuna mtu atakutana nayo tu. Kuna pasi ambayo akapiga kampa mchezaji mguuni kwake ambao ni pasi ngumu kidogo, maana yake ukimpa maana yake ageuke atane afanye hivi katika eneo la mwisho. Lakini kuna pasi unapitisha kwenye njia pale. Njia za mpira zinajulikana. Na wewe mshambuliaji unajua eneo gani mimi nikae kama mshambuliaji wa mwisho ambao najua hii njia itapisha mpira hapa.
Zinajulikana.
Kwa hiyo huo uwezo lazima uwe nao. Ndio kitu ambacho tulikuwa tunamsifia kina Chama alikuwa na uwezo huo, Stephane Aziz Ki kupiga pasi katika njia zake zile. Na ndio maana kuna muda unaona walikuwa na pasi nyingi za magoli, assist na vitu vinginevyo kwa upande wa hawa viungo ambao waliondoka kwa upande wa Yanga, Chama na Stephane Aziz Ki. Na sasa hivi tunamuona kuna huyu Lassine Kouma ambaye amesajiliwa katika timu hiyo. Heshima ambayo walompa ni kwamba wamempa jezi ambayo alikuwa anaitumia Khalid Aucho, jezi namba 8. Na ni jezi ambayo ukiangalia yeye mwenyewe alikuwa anaitumia akiwa timu yake ya alikuwa anavaa jezi namba 8 hiyo.
Stade Malien.
Kwa hiyo ni heshima ambayo kwa ukubwa wake kuona huyo mpe nafasi hiyo ya kumpa, na hiyo inachagizwa na jinsi ambavyo amekuwa bora kwenye kutembea kilomita nyingi uwanjani. Unajua bado ni umri na kijana umri mdogo, ana miaka 21. Musa Bala Conte na miaka 21.
Moja.
Unaweza kuona jinsi ambavyo kuna upande wa nishati unaweza kuwa kubwa katika upande ule. Kuja kwa upande wa nani kule Maxi Mpia Nzengeli, yake unaona hivyo hivyo, yani hivyo. Kwa hiyo ni eneo ambalo kwa upande wa Yanga ile kasi ya mchezo itakuwa kubwa kutokana na jinsi ambavyo wanasajili hao wachezaji ambao katika mazingira kama hayo. Namba 6 wana mtu Bala Conte miaka 21, namba juu yake namba 10 Lassine Kouma naye ana miaka 21, juu kuna kina Clement Mzize. Kwa hiyo ni kitu ambacho naona wanakwenda kukuofa vitu vingi. Kwa nafikiri kwangu mimi namuona anakwenda kuchangia vitu vingi katika eneo la juu, na yeye hasa anakwenda kudumu katika nafasi ya namba 10 katika eneo la kiungo mshambuliaji ama attacking midfielder katika eneo la juu pale namba 10.
Haya, kupitia nambari 0621 107 107 anasema kwa Yanga hii ni mahakama pekee ndio ina uwezo wa kuifunga Yanga. By Majaro Agosto wa Tabata Mtambani ameandika.